Hello. Asipo kazini, nimeshatoka. Kuna sehemu kidogo nilipitia. Sawa, nakuja. Nakuja mke wangu. We leo kama kweli itafanya kazi alivyoniambia jua kali, atajuta. Siwezi kudharaulika kila siku.
Mume wangu. Mume wangu. Karibu chakula.
Hivi wewe ukiachana na ugumba tu una matatizo pia ya kutokusikia. Mara ngapi nakwambia sipendi uniite mume wangu?
Lakini wewe ni mume wangu. Tumeoana kwa ndoa kabisa.
Halafu kama chakula cha maana basi kula wewe usiozaa uendelee kujaza choo. Maana wewe umefuata kula hapa. Mimi siwezi kula chakula chako hiki. Mimi nakula kwa wanawake wenye hadhi zao. Kwanza nishakula, nimeshiba, niko vizuri. Ila wewe ndo ule uchafu wako. Tena nasikitika sana umeniharibia usingizi wangu. Nilikuwa naota ndoto mzuri. Wewe unakuja kuniharibia ndoto yangu. Wewe. Sihitaji usumbufu kinaona nimekaa saloni. Hebu toa vitu yako bwana. Toa chafu yako bwana nakwambia.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Maumivu ya mapenzi yanatesa.
Tuingie basi ndani.
Haina haja hata kwenda kuongelea ndani. Hapa hapa.
Niambie.
Sasa sikia. Na shida ya shilingi 30,000. Nahitaji sasa hivi.
Mke wangu, mshahara bado haujatoka. Na kuna kazi ambayo tunafanya hatujaimaliza. Kwa hiyo kwa sasa sina pesa.
Nakupa masaa hayo mawili. Unipatie hiyo 30,000. Endapo hujanipatia, hutopata kitu chochote kitokacho kwenye mwili wangu.
Nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena. Na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na mawazo, limpa moyo mwili kuja kujua.
Kama nilivyokuambia, mimi ni mtu maarufu sana hapa. Hata ukimuuliza mtoto mdogo hivi, Mansa Mansa, hakuna asiyenifahamu.
Ni kweli. Maana hata wakati nakuja nilipofika hapo bondeni hapo chini hapo, sikupata shida. Nilipouliza tu nikaelekezwa anakaa hapo juu. Kwa sikupata shida ya kufika.
Basi karibu sana.
Asante sana.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Unamrembulia macho eti karibu shemeji. Wewe unafikiri kahaba kama wewe? Huyu sio kahaba. Huyu anajielewa. Huo kahaba wako kafanyie huko, sio mbele ya wageni zangu. Hebu toka hapa.
Rafiki yangu, ni nini?
Wewe fuata kilichokuleta. Utachokiona hapa nyumbani kwangu kiache hapa hapa.
Sawa. Ila nimekuja hapa kwa jambo moja. Zile biashara tunazozifanya kwa sasa naendelea vizuri. Tena ziko vizuri zaidi ya vizuri. Na nikutoe tu hofu. Tulipofikia, hebu tufikie zaidi ya hapo.
Safi. Haya ndo mambo ya kuiongelea wewe na ndo mambo mazuri. Kwanza poza kwanza koo. Sasa
Na
Katika siku ambayo umenifurahisha na umezungumza kitu ambacho hata akili yangu unaanza kuipa burudani. Na kama unavyojua mimi nikipataka kidogo kafaida kangu kale, lazima tujichatue kaka.
Hujachaga tu.
Naachaje? Siwezi kuacha vitu kama hivyo. Mimi bwana sifiki mbali. Ila nashukuru sana kwa ujio wako, nimefurahi kiukweli. Karibu tena.
Haina shida ndugu yangu.
Sio, umeelewa eh?
Haina shida.
Shukrani sana.
Uaminifu ndio kitu cha msingi.
Ile ondoa shaka. Na nikwambie, nikutoe hofu kwenye jambo hili, sina shaka kabisa. Mimi niko makini sana. Ila wewe ndio ongeza umakini zaidi huko.
Samahani sister, na maongezi nawe kama dakika mbili tatu hivi.
Haina shida, wewe zungumza tu.
Dada, kiufupi, nilivyokuona wakati unateremka toka huku juu, nilivyokuona umekuwa na asili kama sumaku unanivuta. Kwa hiyo tusipende kuzunguka sana. Nimetoka kukupenda sana.
Usiseme kama umenipenda, ila umenitamani.
Sawa. Ila yote kwa yote, elewa hivyo.
Haina shida. Kikubwa
Shida sio pesa. Pesa ninazo, labda sema kingine zaidi ya pesa.
sasa hapo kazi kwako, kuzika au kusafirisha.
Shemeji, naomba uniambie kwa nini ndoa yenu imetoka kwenye furaha na kuingia kwenye tanuri la moto?
Shemeji yangu, wewe acha tu, hawezi kuamini. Kwa sasa huzuni ndio imekuwa sehemu ya maisha yangu. Tatizo ambalo linafanya sisi mpaka kufikia hatua hii ni kwa vile sina mtoto. Anasema mimi siwezi kumzalia.
Ama kweli kichwa kisicho na akili ni mzigo kwa shingo. Kwa maana yeye anashindwa kujua kama swala la mtoto ni mipango ya Mungu.
Shemeji yangu, nimeshamwambia mara nyingi sana, nimeongea naye kila siku kwamba hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kila jambo lina wakati wake. Wakati ukifika mimi nitapata mtoto. Na pia sipendi kuwa hivi, yani sipendi kukosa mtoto. Hata mimi natamani kuitwa mama sana, lakini yeye anakuwa hanielewi, ananitukana, ananisimanga, yani ananiambia maneno machafu sana, hayastahili kumwambia mwanadamu mwenzio. Na bora hata ingekuwa ni yeye peke yake na familia yake pia, wote yani wananikandamiza kwa maneno.
Basi shemeji, kwa kuwa umeshaniambia mimi ukweli na kuahidi, nitajitahidi kumkalisha chini na kumwelekeza kila kitu. Ni kwamba anakosea sana.
Shemeji yangu, yani yule ni sasa unampigia mbuzi gitaa, sio mwelewa kabisa. Na sasa hivi yani ile roho ya ubinadamu hana kabisa, yaani amekuwa na roho ya unyama.
Shemeji, basi haina haja ya kulia. Nitajitahidi sana na nitahakikisha furaha yako itarudi.
Sidhani Yaani kwa sasa nyumba yangu imetawaliwa na huzuni tu. Yaani ndoa naichukia sana, na ninaposikia ndoa ndoano nilikuwa sijui wana maana gani, ila kupitia hili ni machungu tu. Yaani ndoa naiona ya uchungu, najuta kuolewa.
Sitaji zaidi ya maneno kushawishi moyo, yalivyo tena mapenzi kuyakurupukia tena siwezi. Kidogo nitoe uhai usione na kulia.